Wale wasiojiweza kote nchini katika jitihada za kuhakikisha kuwa wamewasaidia vijana, kina mama na Wakenya wenye ulemavu. Haya yameafikiwa kwenye mkutano wa mkewe naibu Rais Dorcas Rigathi, ambaye alifanya mkutano huo na wake hao wa magavana. Mwenyekiti wa kundi hili Alamintu Jatani, ambaye ni mkewe gavana wa Marsabit, amesema ni mwanzo tu wa majadiliano.
Uliowaleta kwa pamoja wake wa magavana waliafikiana kuwa kuna haja ya kuanzisha mradi wa kuwasaidia wasiojiweza.
We shared with her the programs that we do in our counties individually and collectively. And we were able also to hear from her on her strategic plan and the objectives she has, especially for the boy child, the vulnerable, the persons living with disabilities.
As you can see, these wonderful ladies, they are ready and they are up to the task God has given them, because every mother, I believe, has been called to make sure that they take care of their children. And that is part of their responsibility.
Mkewe naibu rais Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, akiwahimiza kina mama hawa kuhakikisha kuwa wamerejea kwenye kaunti zao kuanzisha mradi huu utakaosaidia hata vijana. Ulikuwa ni mkutano wao wa kwanza ambao wamedai utafungua nafasi hata zaidi na kupata mafanikio mbalimbali.
Our responsibility, and I have said many times, we agree that we are accountable, because when a mother speaks, the nation also is able to listen. And we believe that with the county first ladies and going out there and being able to speak to the others, we can be able now to roll out a program that will help our young men.
We were also able to share with her our respective county objectives as First Ladies, and she has also pledged to support us.
Vilevile wamehimizwa kuhakikisha kuwa wamepambana na uraibu wa pombe haramu na dawa za kulevya. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupata pumziko fupi. Nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.